Naishi hapa Nakuru Town. Sisi tumekasirika sana na president wetu Ruto kwa sababu vile amefanya kitu mbaya sana, kwa sababu alikuwa anatudanganya yeye ni wa kanisa, kumbe tumeona ni mbwa mwitu, alikuwa amejifunika tu ngozi ya mbuzi. Ya pili, vile amefanyia Gachagua, hata Kindiki asifurahie.
Mtazamaji, wa Kenya wameweza kumzomea Rais William Ruto kwa kuweza kutumia kanisa kama njia mojawapo ya kuweza kuwadanganya Wakenya na hivyo basi kufikia wakati wa kuweza kuonyesha tabia zake halisi. Karibu, hapa ni RN Media. Remember to subscribe. Mtazamaji, siku ya jana tuna kwamba Kithure Kindiki aliweza kukula kiapo kama naibu rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya. Mtazamaji, maoni ya Wakenya kutoka kaunti tofauti tofauti iliweza basi kuibua hisia mseto, huku wengi wakisema kwamba Rais William Ruto aliweza kuwadanganya Wakenya kwa kuweza kujifanya mtu anayejali maslahi ya Wakenya. Lakini mtazamaji, hatimaye aliweza kuonyesha tabia zake halisi baada ya kushirikiana na wabunge kumng'atua naibu wake ambaye ni Rigathi Gachagua na kumchagua rafiki wake wa karibu ambaye ni Kithure Kindiki. Mtazamaji, ifahamike kwamba Wakenya wameweza kumshauri Kindiki kuweza kuwa mtu mpole na afisi yake iwe wazi kwa Wakenya wote, kwani mtazamaji, kilichomchongea Gachagua kuweza kung'atuliwa mamlakani ni mdomo wake, na hivyo basi matamshi yake yaliweza kuchangia pakubwa yeye kuondolewa mamlakani. Karibu, remember to subscribe.